Ala suri. Nini ba? Para.
Mpe hela.
Asikia njaa.
Mpe hela.
Para para mama wapi?
Mama yake yule pale.
Mama
Mpe hela mtoto huyo.
anataka fedha. Para para. Hata nimaliza. Nipe. Akoma mwaka huu.
Bwana, nina hii story ya Baba Levo. Baba Levo bwana alisafiri kwenda Uturuki. Sasa moja kati ya matukio ambayo alikutana nayo ni matukio ambayo kwa kweli dunia nzima yapo. Sio kaisa labda ni Bongo tu ama Afrika peke yake, hapana. Hivi vitu vipo kote, Marekani ukienda vipo, taifa lolote la Ulaya huko ukienda vipo, hata Asia na mabara mengine yote huko. Sasa bwana akiwa Uturuki kwenye mizunguko yake bwana akakutana na huyu mtoto ambaye ni ombaomba barabarani kule. Bwana, kwa hiyo ombaomba hawa bwana wako duniani kote. Ingawa tunafahamu baadhi ya maeneo kwa kweli tatizo hili limezidi kuwa ni kubwa sana, kwa sababu wengine wanatumwa ama wanatumiwa na wengine wanaigiza mpaka walemavu. So imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mkoa wa Dar es Salaam pia ni miongoni mwa mikoa ambayo kuna kipindi iliamua kabisa kutoa mjini na nini ili kuhakikisha kwamba ili zoezi linasitishwa na watu hao wanapelekwa kwenye vituo vya kusaidia watoto yatima na kadhalika, lakini bado mambo yakawa ni magumu kidogo, kwa sababu ilionekana kuna watu wanafanya kama biashara hivi. Wanawatuma wale watoto kwenda mabarabarani kuomba, mwisho wa siku pesa wanaleta kwa mabosi, mabosi wanawapa kidogo kidogo hivyo hivyo na nini. Na kuna wengine waliwahi kufumwa kabisa kwenye jumba maalum, wamejengewa nyumba wanaishi humo ndani, asubuhi wanaenda kuombaomba kama kazi. So wakirudi wanarejesha pesa na nini, na wengine wanafuatwa mpaka mikoani, wanaletwa mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. So hiyo changamoto haipo hapa Tanzania peke yake, lakini pia hata mataifa mengine ipo pia, na bado watu wanaendelea kupigana kupambania kuhakikisha kwamba tatizo hili linaisha. Hasa kwa hawa watu ambao wamekuwa wakifanya hizi biashara, ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kabisa, jamani, wakati mwingine inakuwa sio jambo zuri kuwatuma hawa watoto waende barabarani, jua kali, wakaombe na nini, jambo ambalo linaumiza na linasikitisha sana. Wengine pia wamekuwa wakipita hata ukatili, jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha. Sasa bwana, Baba Levo akiwa zake Uturuki pia alikutana na huyu mtoto, na kwa kweli ana balaa huyu mtoto. Umeona Sasa kwa sababu Msasa kazi yetu ni kuzingatia maadili ya habari, tumeficha sura ya mtoto huyu, kuheshimu, lakini pia kuonyesha namna gani tunathamini watoto, kwa sababu lengo letu ni kusogezea taarifa hii wala sio kumdhihaki mtu, na ndio maana tumeficha sura ya mtoto ili ujumbe tu uweze kukufikia wewe. Sasa mtoto huyu bwana alionekana akimvuta nguo Baba Levo mpaka amsaidie, na kuna baadhi ya ombaomba hata hapa Afrika wamekuwa na huo mtindo, yani ukipita barabarani anaweza akakushika hata kukushika, na wengine imeonekana kwamba wanafundishwa, bwana, mtu asipokupa chochote wewe nenda pale mng'ang'anie mpaka akupatie. Imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya watoto ambao walikuwa wakifundishwa hivyo pia. Sasa huyu mtoto pia kama unavyoona hapo kamng'ang'ania kweli kweli, hataki kumwachia Baba Levo mpaka Baba Levo akasaluti, akanyosha mikono, bwana dogo, chukua pesa hii hapa, ndio mtoto kamwachia. So unaweza kaona kabisa hapana. Na mtoto huyu mama yake alikuwa pembeni, ingawa hapo video haijabahatika kumchukua mama yake, lakini inaonekana kabisa mama yake alimtuma, haya nenda pale, shika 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 mpaka akisha anatoa pesa. So unaona ni changamoto kubwa kweli kweli, ili swala hawa omba omba. Na Baba Levo akaona hapana bwana, siwezi nikamnyima huyo mtoto, akaamua kutoa chochote kitu akampatia na mtoto akamwachia. So ni changamoto ili swala, sio Tanzania peke yake bali dunia nzima. Kikubwa ni lazima watoto watengenezewe mazingira mazuri, ikiwezekana wazazi wao ambao wanawatuma basi waweze kukamatwa, ama mabosi hao ambao wamekuwa wakiwatuma basi waweze kuchukuliwa hatua, watoto hao waende kwenye vituo vya watoto yatima wakapate malezi, ama vituo vya watoto wenye mazingira magumu wasaidiwe kwa namna nyingine, lakini sio kwenda kushinda barabarani kuomba. Wataomba mpaka lini? Na maana ndio maisha yao yatakuwa hivyo kila siku milele? Hapana, hili swala lazima liangaliwe kwa jicho la tatu, na ndio maana tumeamua kisha ujumbe kupitia video hii kwamba ifike wakati pia serikali ilitazame swala hili kwa jicho la tatu, lakini pia itengeneze mazingira mazuri ya kuwasaidia hawa watoto ama ombaomba ambao wako mabarabarani. Sio watoto tu, kuna hata watu wazima ambao pengine wana changamoto za ulemavu na nini, wao pia wangeangaliwa kwa jicho moja ama nyingine, wapate mitaji, wakopeshwe vikundi tofauti tofauti, wafanye kazi za maendeleo, watengeneze kipato na kutoka kwenye kuombaomba barabarani. So Msasa Online kama kawaida tukasema hapana, tutumie video hii kufikisha ujumbe huu muhimu kabisa, kwa namna moja ama nyingine. Subscribe hapo, endelea kupata taarifa zetu zaidi kupitia Msasa Online, kwa sababu kazi yetu ni kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kuhabarisha. Ndio kazi ya Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Ala suri. Nini ba? Para.
Mpe hela.
Asikia njaa.
Mpe hela.
Para para mama wapi?
Mama yake yule pale.
Mama
Mpe hela mtoto huyo.
anataka fedha. Para para.
Hata nimaliza. Akoma mwaka huu.